Kwa upande wenu, maana timu hizi zimekuwa zina pressure sana, na kipindi cha kwanza mkicheza ambavyo ilikuwa sivyo, kipindi cha pili mmebadilika na kusawazisha.
Mchezo ulikuwa mgumu kwa upande wetu. Umeona kipindi cha kwanza wenzetu walikuwa wamejipanga, wametumia nafasi, wametufunga. Kipindi cha pili na sisi tumeingia, tumetumia nafasi zetu vizuri, tumeweza kupata sare nao. Lakini kwa maana kwamba mchezo kwa ujumla ulikuwa mgumu.
Umecheza kwenye position ambayo si yako, watu hawajakuzoea kuicheza katika position hiyo. Pengine ulijisikiaje na ulikuwa comfortable kwenye hiyo nafasi?
Mimi mchezaji na kucheza position yote na maana ni majukumu ambayo napewa na kocha. Kwa maana nitakapopewa majukumu labda nikacheze namba yote, na mimi siwezi nikapinga. Nitaenda nitacheza, nitatimiza majukumu yangu. Kwa maana mimi nimefurahia pia.
Ulikuwa nje wakati mchezo unaanza, pengine Simba ilikuwa bora kwenye upande gani ama mbinu gani ambayo ilikuwa bora ikasababisha mkafungwa?
Simba wazuri kati wako vizuri sana.
Na zaidi, huu ni mchezo wako wa kwanza ukiwa umerejea katika timu ya Azam FC. Unaizungumzaje ligi ya Tanzania kwa nafasi ya kwanza, lakini pia unaizungumzaje timu ya Azam mpaka sasa hivi
Kwa ligi kwa ujumla, ligi sasa hivi imebadilika, sio kama vile mwanzo ilivyokuwa. Sasa hivi ukiangalia timu nyingi, ukiachilia hata hizi timu ndogo, wote watu wamekuwa wakipambana kutafuta matokeo. Kwa maana ligi sasa hivi imebadilika, ligi imekuwa nzuri, tunapiga hatua.
na ushindani ndani ya Azam sasa ukoje?
Ushindani kwenye Azam mkubwa, ushindani upo mkubwa kama hivyo unavyoona, kila mtu anashindania kupata nafasi kuweza kuitumikia Azam.
Unadhani Azam sasa yupo katika mbio za kutafuta ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara?
Yeah, mechi bado nyingi, mechi nyingi, kwa maana tunaweza tukapata matokeo na tukaenda kwenye mashindano mengine.
Neno moja kwa mashabiki wa Azam sasa.
Tusikate tamaa, tusichoke kuja kwa wingi. Sisi pia tunawapenda kama wanavyotupenda, waje kwa wingi uwanjani.
Shukrani sana.
Haya.
Mimi yangu la mwisho.